Beautiful Tuesday, beautiful Tuesday.
Yeah.
Karibu sana sana kwenye News Basement ya Clouds Media pale mjini YouTube pale.
Yeah, na ni sehemu ambayo ukisubscribe basi tunakuwa pamoja katika mji wetu mtakatifu kabisa, mjini YouTube. Hivi nimetumia neno mji mtakatifu. Tulifute hilo. Mjini YouTube tubakie hapo tu kawaida. Yeah, ni aje lakini?
Safi kabisa, I hope uko fresh.
Uko poa. Kuna muda nilikuwa nakusikia unasali Ziza, unaomba kizungu. Ziza kizungu. Huyo unaomba kizungu. Wanasema ukiomba kizungu maana yake una shida chache. Omba Kiswahili.
Okay. Try it.
Baba. Sijui niseme nini ndani ya umoyo. Nianze na homa au niongelee hela au nisemee kazi baba. Yote unayajua wewe. Yaani unaanza kuelezea kwanza kabla hujamwambia. Unayatengeneza, unatengeneza, unatengeneza, unatengeneza afu jua uanze na lipi, unatulia kwanza, unavuta pumzi kwamba baba sema nianze na lipi wewe? Nikuombe hela, uzima au nikuombe kipi baba? Naomba nianze na hela. Baba, nimefulia kijana wako, nioneshe njia. Kwa hiyo kuna namna nyingi za watu kuomba. It depends na una matatizo gani. Ndio maana nasema kila muomba Mungu pia hakosi fungu lake.
Akosi fungu lake. Na tumeanza kwa sala hapa mwanzo before, ndio maana tena unamsikia tena na utani wake.
Yeah. Yeah. Nimekumbuka haya mambo jamani ya.
Anyways, naamini utakuwa uko poa kabisa, fresh. Karibu sana sana sana. Time nyingine tena tunakutana kwenye News Basement ya Clouds Media kwenye YouTube.
Yeah, News Basement, yeah. Yeah.
Asante kwa sababu unazidi kuwa mwanafamilia ambaye uko imara kabisa na umechagua kuwa na sisi kwenye News Basement.
Yeah.
Mimi naitwa Ziza.
Yule mjumbe Tei sasa ndo huyu hapa. Nimefika hapa. Na Ziza haumwi, yuko vizuri. Kila nikiangalia mdamshisho umekaa vizuri kabisa. Basi jue leo package imekamilika kwa ajili ya kukuletea story nyingi.
Kabisa kabisa, tunazo nyingi kwa ajili yako, lakini tukabreki kidogo. Tutakaporudi baada ya kuvuta pumzi, tunakuanzia hapa hapa Tanzania.
Yep. Bongo Tanzania.
Tumerejea tena kwenye News Basement.
Yeah.
Natamani kama hii show ifikie hatua tu watu wawe wanaona mambo, kwa sababu ukienda break kidogo, yani
Au tupige live. Au tunapiga live. Yanayoendelea. Yeah. Tunaonesha vitu vya nyuma ambavyo tunavifanya mara baada ya kwenda break.
kwa kweli I think inabidi tufanye hivyo at least on Saturday, watu wao wanaona zile ma behind the scenes zote Jumatatu mpaka
Yeah, tuanze kuonesha. Yeah, tunaonesha. Nyuma huko kuna sitaki kuita ujinga, utumbo, ujanja nini, ila kuna vitu vingi huwa vinaendelea, which is good by the way.
kuna vitu vingi sana sana kabisa kabisa. Tai tumeona mamlaka ya hali ya hewa walitutangazia kwamba kutakuwa na mvua zitakazoonyesha mfululizo kwa siku kadhaa, na tumeona mvua ni kubwa na kwenye baadhi ya maeneo imeleta madhara makubwa sana.
Yeah. Yeah.
Hii ni kuanzia kwenye foleni, muda wa kwenda makazini, pamoja na wale wenzetu wanaoishi mabondeni.
Yeah. Kabisa. Kabisa, kabisa, kabisa.
Sasa mbali na madhara hayo yaliyojitokeza kwa watu wanaoishi kwenye miji mikubwa, bado mvua hizi zimeleta madhara mengine makubwa, hususan kwa watu ambao wanaoishi mikoani. Twende moja kwa moja mkoani Kigoma, ambapo wenzetu huko kuna watu wawili wamefariki dunia Tei, na wengine watatu wamejeruhiwa baada ya kupigwa na radi wakati mvua kubwa ikiwa inanyesha.
Kigoma. Okay. Oh my God, hiyo tatizo.
Twende tukamsikiliza kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma James Manyama wakati akitolea ufafanuzi swala hilo mbele ya waandishi wa habari. Je, tukio hilo limetokea eneo gani Kigoma na lilitokea muda gani na waliopoteza maisha ni nani na nani?
Ndio.
Huyu hapa kamanda wa mkoa wa Kigoma James Manyama wakati akitolea ufafanuzi swala hili.
Jana majira ya saa 5 za mchana, mvua kubwa iliyonyesha kwenye mji wetu wa Kigoma iliambatana na radi, na katika kunyesha kwa mvua hiyo, basi radi iliweza kumpiga na kumuua kijana mmoja aliyefahamika kwa jina la Yasini Alfani, miaka 18, mkazi wa Mlole. Lakini pia mvua hiyo ilipokuwa inanyesha iliweza kusomba na kumuua kijana ambaye bado mpaka sasa hatujafahamu jina lake na makazi alipotokea. Mtoto huyo mwenye umri wa miaka inayokadiriwa 10 alisombwa na maji huko maeneo ya Kibirizi na kukutwa akiwa amefariki maeneo ya Kibirizi kando kando ya mto.
So sad, so sad, so sad.
Yeah, tumempata kamanda.
Poleni sana kwa familia, lakini Mwenyezi Mungu tunamwomba waweke mahala pema peponi.
Tumemsikia. Yeah. Pema peponi.
Kabla tujaenda kwingine kwenye hizi mvua, na mimi naomba nitoe tahadhari mimi kwa upande wangu, lakini unajua mvua zinapo kwanza kamvua kidogo tu baby baby zinaanza kuwa nyingi, as you know. Yani labda tulikuwa tuwasiliane muda mrefu, lakini mvua tukinacho kidogo tu, baby where are you? Baby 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 za nini? Hiyo moja. Lakini ukiona msimu huu wa mvua hizi ambazo Temei wametangaza, kuna mtu njoo tucheki movie.
Agasti sitarajie mtoto.
Wewe movie hamtacheki movie, ila nyinyi ndio mtakuwa movie. Hiyo moja. Sema nyumbani nini? Choma choma vinyama nini? Hakuna kuchoma nyama. Nyama gani mtachoma? Hakuna swala la nyama. Alafu ndio time hii ya ngoja sikia, usichukue boda boda, chukua bajaji. Mwambie bajaji, sikia, ukifika mbele kidogo kwenye mteremko kidogo, mpe simu bajaji nimwelekeze.
Na umetokea wapi wewe?
Ndio msimu huu sasa. Ya mwisho kwenye msimu huu wa mvua ndio ule radi, naogopa sana. I don't think so if nitabaki peke yangu hapa home, so can you pass by? Na hiyo nakwambia yeah I will. Kwa hiyo msimu kuwa makini sana kwa sababu ni msimu ambao tukimaliza tu wiki mbili tatu nne kuanza mwezi ujao unaweza ukajikuta unatamani tamani vitu vichungu vichungu, ukatematema mate kidogo pale, ukaanza kupata hasira hasira za pale pale, ukajikuta umeanza kuwa mvivu kidogo.
Ndio maana nimekwambia tuhesabu mwezi kama wa 8 hivi mwakani, tuna majomba na mashangazi.
Tema tema mate kidogo. Bwana. Vihoma homa vya hapa na pale vinaenda vinarudi kidogo.
Hujatulia, sitaki maneno yako.
Mvua.
Basi sawa. Hivi una matatizo gani?
Ah, ehe.
Anyways, tuende pale mkoani Lindi ambapo mwaka jana mwezi Oktoba tarehe 26 kuna mtu anaitwa Bakari Msanga mwenye miaka 25 aliingia nyumbani kwa bwana mmoja anaitwa Priscus Mwahango na kuiba gari aina ya Toyota lenye namba T 897 DNH lenye thamani ya shilingi milioni 14,600,000 na alifanikiwa kuondoka nalo.
Lindi. Okay. Ndio. Mwezi. Okay.
Ndani ya gari hiyo mmiliki wa gari Priscus alisema ameweka simu. Bakari aliyeiba gari alipofika mbele ya safari aliiona hiyo simu.
Ndio.
Alichokifanya alichukua ikiwa na laini yake na kumpelekea mpenzi wake kama zawadi.
Ndio. Ah.
Mmiliki wa gari alipogundua kwamba kuna simu yake moja aliacha kwenye gari, aliamua kuipiga simu hiyo. Iliita na ilipokelewa na mwanamke, na hapo ndio alipeleka taarifa polisi ya kwamba namba ya simu iliyokuwepo kwenye gari ilikuwa inaita na ilipokelewa. Upelelezi ulifanyika na polisi walifika mpaka kwa huyo mwanamke.
Ndio.
Mwanamke aliwapeleka mpaka kwa mtu aliyempa hiyo simu, na hatimaye siku ya leo ndio taarifa imetoka rasmi ya kwamba Bakari amekamatwa na tayari mpaka hukumu yake imeshatoka.
Yep.
Bakari amehukumiwa kifungo cha miaka 4 jela na anatakiwa kulipa faini ya gharama za gari aliloiba.
Ngoja nikwambie, mimi nitukane matusi yote leo usiniite Bakari wewe. Yaani utakuwa umenitukana tusi moja baba mkubwa. Yaani ukitaka unitukane mimi, usitukane lolote. Tukipishana tu mimi na wewe, yani tunapishana tu. Niite Bakari wewe. Kweli nitapata maumivu ya moyo. Wewe just imagine. Wewe unaiba gari na simu, ile simu unampelekea mpenzi wako na ina line kabisa yani.
Unajua hata watu hawajui kwa nini huwa tunasajili hizi line. Lakini kingine unaweza ukawa na akili na ujanja wa kuwa na akili ya kuiba kitu fulani, lakini una ujanja na akili ya kujua kwamba ogopa Mungu na teknolojia.
Lakini kumbe wewe fala tu kwenye mambo mengine na teknolojia. Mjomba Bakari kweli. Alafu Bakari ni beka ujue.
Afu basi kama namuona, you know what?
Kina beka.
Hapo kama namuona, you know what?
Baby, I have gift for you. You know, I have phone here, so just use it, babe. You know, I love you.
Shakuwekea na line na kila kitu na vocha.
Tumia na baby nice.
Jamani baby.
Kweli ndege wapenda nao kuruka pamoja. Uangalie hata kwamba imesajiliwa kwa jina gani, jina gani. Mjomba Bakari kweli.
Sitaki mimi jamani.
Bakari wewe. Bakari ndo akina Beka. Beka vipi?
Anyways, na kwa story hiyo kutokea huko, tafadhali naomba tuka break kidogo.
Yeah.
Watu wangu wa Lindi oye.
Kwa kina Kija Yunus hoye. Bakari Beka.
Akina Masud Kipanya.
Ah, kwa kina Masudi Kipanya pia. Kakake Masudi hoye.
Tumerudi tena kwenye News Basement ya Clouds Media kwenye YouTube.
Yeah.
Asante sana kwa kuendelea kujoin na sisi, mimi pamoja na Bakari.
Kwa nijipe AKA, unaweza kaniita mjumbe Tei Bakari kutoka Lindi pale bwana. Maisha yakawa poa kabisa. Do.
Tuko hapa na sasa ni zamu ya sisi kutoka zetu huko Lindi na huko Kigoma.
Twende tuachane na Bakari.
Ehe, tuende zetu pale maandishi matatu United States of America.
Ah, USA, eh? Yeah, United States.
Yes.
Okay.
Kule Marekani.
Yeah, you know what I'm saying. Yeah, hey, here we go.
Ni siku moja nyuma tumeona taifa la Marekani wametoka kutangaza ushindi wa Joe Biden ambaye ameshinda kwa kura za wananchi pamoja na kura za wajumbe, na huko kwenye kura za wajumbe ndio amepata ushindi wa kishindo.
Yeah.
Sasa leo asubuhi kuna taarifa zimetolewa na vyombo vya habari ya kwamba Donald Trump amemfuta kazi aliyekuwa waziri wa ulinzi Mark Esper na nafasi yake imechukuliwa na Christopher Miller. Sasa watu wengi wanajiuliza inakuwaje Trump anafanya uteuzi wakati rais aliyeshinda ni Joe Biden?
Yeah. Yeah, sasa ndo watu wanajiuliza, lakini good enough ni kwamba bado Joe hajaanza kufanya kazi kama rais, yani bado hajaapishwa, hajafanya nini, yani ndio kashinda, lakini ehe,
Sawa. Sasa ukweli ni kwamba Donald Trump bado ni rais mpaka mwezi wa kwanza mwakani tarehe 20.
ndio.
Watu wengi wanahisi huenda Donald Trump anaweza akaleta utata kutoka madarakani. Sasa kama hilo litatokea, basi watu hawatakiwi kushangaa, kwani inaweza ikawa kama wakati ule mwaka 2000 George Bush wakati anaingia madarakani kulikuwa na utata mkubwa na rais alichelewa sana kuingia madarakani. Biden bado hajaingia ikulu, lakini tayari ameshaanza kuandaa mipango ya jinsi ya kupambana na corona, na huku mshauri wake mkuu akiwa yule mtaalamu wa afya aliyefukuzwa kazi na Donald Trump anaitwa Rick Bright.
Nakumbuka na moja kati ya tweet zake Joe alisema, kasema sijaanza kazi, nitaanza Januari, lakini usisahau kuvaa mask.
Mask, yes.
Hiyo ametweet, amewaambia watu. Lakini pia uzuri wa Marekani tofauti na sisi. Mfano hapa Joe sio kwamba afanyi shughuli, yani pale hapo anaandaliwa, yani system ikoje, kuna nini cha kufanya, nini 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 Marekani nini, yani kuna vitu vingi ambavyo viko sasa kwenye ile, unajua urais ni taasisi, yani kwenye ile taasisi kuna vitu vingi vinavyoendelea kule ndani, ndio inakuwa time ya kuanza kuendelea kujifunza na kuvifahamu zaidi, wakati yule mwingine ana hand over vitu ambavyo amesha, yani ndio ile ingekuwa shule unapita na ile karatasi ile kwamba unapita kwa mwalimu wa nidhamu anasaini pale, sikudai kitabu chochote, hamna, okay.
Sikudai.
Ukifika sehemu kuna saini moja imefeli hapa, inabidi uijibie ni nini ulipoteza, nini ulipe, ufanye nini, yani inakuwa ni hizo siku mpaka Januari ndo Joe atakuwa amekwisha maliza kila kitu. So sema mjomba Trump, sasa hapa penye kufukuza watu mimi ndo nabakia hapa. Kwa hizi siku chache zilizobakia sasa unafukuza ili iwaje?
Simuelewi. Au ulishindwa nini yani Uncle T?
Uncle T. Dona. Unajua kina Donald wanajitaga Don. Uncle Don. Sawa Uncle Don, iachie.
Basi sawa, ilikuwa ni story kutoka Marekani. Tanzania tumemaliza tukaenda zetu Marekani pia, lakini tuna break tutakaporejea tena, yanayo mengi upande wake pia, usiondoke.
Yep.
Tumerejea tena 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 kwenye News Basement.
Yeah.
Asante kwa sababu bado uko imara na uko sambamba na sisi, umeungana na familia yetu.
Familia kubwa sana.
Yes.
Ni familia kubwa by the way. Kama kuna mtu amezaliwa siku kama leo kwenye familia yetu hii, happy birthday. Hivi niliona umepost pale umempongeza Nandy pia. So jana ile jana ukampongeza, nikaona pale nikasema oh, Ziza na Nandy.
Ya jana. Yes. No, unajua that was, hiyo ni picha yetu ambayo inakaa historia, ndio maana unaona nimeandika usije inbox please.
Yeah. Ah, kuna kitu kiko pale behind, yeah? Okay. Ah, hakuja lakini.
Alikuja. Yes, alikuja kwa sababu ndio maana niliandika usije inbox please.
Usije inbox. Alafu naye akaja inbox.
Lakini alikuja.
Nandy. Tufanye.
Happy birthday tena once again.
Yeah. Sasa sikia nikwambie kitu.
Happy birthday baby girl.
Wewe wakati umepost vile na umesema ya kusema, unajua kuna vitu vizito sana Billnass alikuwa ameviandika kwenye page yake. Nilikuwa nimepita nikaona.
We nenga.
Naomba nikusomee vile ambavyo alikuwa ameandika Billnass.
Nenga.
Mapenzi, mahaba, mahababa.
Tumia ile sauti aliyosema Joel Master ile watangazaji wa vipindi vya usiku.
Ipi? Kwani nishaisahau?
Alisema mpaka kama ite John Jackson. Joel Master, comedian.
Alisemaje hiyo sija? Hiyo sikuiona. Ngoja nikwambie wakati tunaitafuta hiyo, au sio?
Naitafuta hii nikuonyeshe, nataka usome hivyo.
Ah, ili nitumie hiyo ya Joe Master ambayo alikuwa ameipiga, kwa sababu ameandika ujumbe mzito sana, ujumbe ambao ukiusoma unaona kabisa hivi aliyeandika huyu, mimi mbona siandikagi hivi jamani, na mimi natakiwa kuandika.
Ehe. Sasa wewe unawaza nikiandika mimi.
Mambo gani tena yatatokea?
My corona is a lot.
Is kuona ring. Is kuona ring and when is ona ring is.
It's going to
Kasema hivi, leo nataka ujue jinsi ulivyo muhimu kwangu.
We.
Kwanza sikuwahi kujua kama ulimwengu wa mapenzi ni mtamu hivi. Wewe ni mwanamke wa pekee sana.
Wewe.
Napenda ulivyo na uelewa, napenda ulivyo msikivu, unajua kujali, una subra, una fadhila na mkarimu. Nahisi kama nimependelewa sana kuwa na mwanamke mzuri sana na mwenye kila ninalolihitaji. Nakupenda sana. Na kila itwapo leo nazidi kukupenda zaidi. Heri ya mfanano na siku yako ya kuzaliwa, mke wangu mtarajiwa, rafiki na kipenzi cha mama yangu. Mwenyezi Mungu akupe hitaji la moyo wako.
Hey.
Sijui umeelewa?
Jamani, mapenzi mapenzi.
Mjomba alichosema hapa mjomba Bili, mapenzi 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 mabaya.
Maana mimi ninakwambia hata siongei. Yaani hapo siwezi kuongeza, siongeze wala sipunguzi.
Eti. Hivi unajua kuna kitu kimoja, watoto wa kiume wengi, wanawake wetu wakiwa wanaelewana na mama zetu, sisi tunakuwa hoi. Nimeona hapa mwishoni alipomalizia rafiki na kipenzi cha mama yangu, sijui naelewa. Kwa hiyo inaonekana Nandy na mama Billnass ni washikaji, wanapendana, ni kipenzi chake. Maybe ndo maana Billnass ameamua kutuambia hivyo. So, mambo mazuri sana.
Kwa kweli kwa mfano kama sisi ambao tumebahatika kusafiri na Nandy, hebu niache.
Kidogo baby nyingi anaanza kufunguka. Usifunguke mama, usifunguke.
Hi Nandy. Hi Nenga.
Yeah, so mi napenda mapenzi yao. Mi ni fani wao pia.
Yes.
Napenda mapenzi yao na Mwenyezi Mungu awabariki mdumu.
Amen.
Nikapenda kuna comment ya Nandy, jamani, asante kwa ujumbe mzuri baby, you know, ndio umenifanya mimi nijue mapenzi. Oh, vijana hawa. Hawa vijana.
Hey. Watu wanaulizaje mbona Mjumbe Tei hata naye siku kaamua tushangaze, miaka yote inakatika hatuoni siku hata umemposti kumuwish birthday.
Unakuangalia kwa jicho la hivi. Nakuangalia kwa jicho la Bakari. Cheki kwa jicho la Bakari hapa. Upo. Upostiwe.
Upostie uringe dada. Wifi tena, gubu la wifi.
Ngoja nikwambie.
Dada upostie uringe. Familia ikutambue.
Yaani kwa kweli familia kama familia haina utambuzi wote juu yako.
Jamani, labda tu nitoe tangazo fupi tu kwa wadada popote pale mlipo.
Naam. Ndio.
Kwenye familia yetu, ukiona mimi nimesimama hapa nimekwambia wherever you are, wifi, tunakupenda sana.
Yeah. Ah.
Ujue kabisa kaka kasha, yani umeshafanya mitihani mingi sana mpaka nimekupitisha. Mimi kama wifi sasa naongea kama ndugu wa mume.
Ambaye
Utambulisho uringe.
Kwa hiyo Nandy ashukuru Mungu. Kapostiwa. Kaandikiwa caption nzito.
Bado tu ni yale yale au kuna mengine?
Kuna mengine, ngoja tuyaache hapo. Sasa bwana, leo ni siku ambayo wabunge walikuwa wanakula kiapo cha kuwatumikia wananchi na ilikuwa ni experience nzuri kwa ndugu yetu Mwana FA.
Yes.
Yeah, Mwana FA for the first time.
Kabisa.
Unaona kabisa, yani unajua unamuona kabisa bro ni mgeni mjengoni.
Yani kwanza nimependa confidence yake, nimependa muonekano wake.
Yeah.
Jamani Hamis, Mheshimiwa Hamis.
Mheshimiwa Hamis.
Jamani haya majina. Mheshimiwa Hamis.
Hamisi.
Mheshimiwa Hamisi kwa kweli hongera sana.
Hongera kwa kweli. Sasa ngoja tumcheki vile ambavyo ilikuwa leo wakati anakula kiapo ndugu yetu Mheshimiwa Hamis.
Mheshimiwa Hamis.
Mimi Hamisi Mohamed Mwinjuma nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Sawa, tumemwona Mheshimiwa Hamisi akila kiapo chake pale.
Kabisa kabisa.
Na wabunge wengine by the way wamekula viapo vyao pale. Spika wa bunge amekwisha patikana, Job Ndugai kama kawaida ameendelea na naibu wake ameendelea yule yule, so well and good. Mimi kwangu ni hayo kwa leo.
Nyayo kwa leo.
Yeah.
Basi sawa, tunachukua fursa hii kuwapongeza sana wawakilishi wote ambao mmechaguliwa na leo mmekula kiapo cha kuwatumikia wananchi.
Yeah. Wote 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 wote.
Jamani, kule ndani ni kuzuri, kutamu, msiende mkasahau, mkawatumikia na kutimiza ahadi ambazo mmewapatia wananchi.
Kabisa.
Sisi tuko hapa, kizuri chenu tutakileta mbele ya watu, kibaya chenu pia inapokileta tutakileta, lakini all is well, tunawatakia sisi kila la heri.
Dada mkuu anasema hapa jamani. Yeah. Kitakuja ili watu waone.
Mwende mkapambane, wananchi wanawaamini na ndio maana wamewatuma mkawa wawakilishi wao.
Tuchape kazi. Ndo la msingi, tupige kazi.
Ehe, tupige kazi sana. Asanteni sana for your time.
Yeah.
Asante kwa kuchagua kuwa na sisi kwenye News Basement leo. Huggens Kisanga, shout zako na manyota yako ni mengi sana.
Yeah.
Kameramani wetu huyu, lakini vile vile Raisa Mtitu always.
Roisa Mtitu aka Bakari. Yupo pia ndugu Bakari.
Asante sana pia for your script, lakini vile vile tunakushukuru wewe ambao unaendelea kuwa na sisi kwenye familia yetu ya News Basement la Clouds Media kwenye YouTube.
Exactly. Tuondoke.
Mimi ni yule Ziza, mshikaji wake sana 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 na Bakari aka Mjumbe Tei.
Wacha mimi niondoke kwa staili hii.